Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Kama ilivyoada kila siku tunakutana katika chumba cha sindano, na hapa ndo mahala sahihi pa kukutana na kupeana maarifa mbalimbali. Lakini cha msingi usahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele. Leo tunaenda kuangalia ama kuzungumzia swala zima la upungufu wa nguvu za kiume. Kiuhalisia wanaume wengi sasa hivi upungufu wa nguvu za kiume imekuwa kama ni tatizo kwa wanaume wengi, sio Tanzania tu, ni duniani na Afrika kiujumla. Ishu hii imekuwa inawaandama wanaume wengi duniani kutopata suluhisho ama kutopata njia ya uvumbuzi wa tatizo hili. Lakini kuna dawa tofauti tofauti ambazo zimekuwa zimegundulika na watu wengi wanazitambua dawa hizo kama ni moja kati ya kinga pekee ya kumfanya mwanaume aweze kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Lakini leo tunaenda kuzungumzia dawa mbili, ama tunaenda kuzungumzia ukweli, kila mtu aufahamu ukweli halisi juu ya dawa ambazo ni maarufu sana. Dawa hizo ni mundende, watu wengine wanaita mkongo. Ishu kubwa katika dawa hizi ni dawa ambazo zinafanya vizuri kwa wazee, kwa vijana, hasa kwa watu wengi ambao washajaribu kuzitumia, matokeo yake ama feedback yake inakuwa ni nzuri baada ya kushiriki ama baada ya kushiriki tendo la ndoa. Kweli kuhusu dawa hii ya mkongo aka mundende, ukweli wa kwanza ama ishu ya kwanza ni kwamba dawa hii haifanyi kazi kwa mtu ambaye uume wake umepoteza kabisa uwezo wa kusimama. Kwa kama uume wako hauna uwezo wa kusimama, dawa hii haiwezi kukusaidia. Inabidi upate tu ushauri wa daktari ama upate ushauri kwa waganga ama kwa madaktari wengine ambao wanadili na magonjwa haya ya wanaume. Lakini ishu ya pili, hii dawa inawafaa wale ambao sio wavivu wa kufanya penzi ama tendo la ndoa, yani mwanamke au mwanaume awe ni mtu wa kujishughulisha, sio unapaka ama unaitumia lakini unashindwa kuwa ni mtu ambaye unatamani ama unawishi kufanya mapenzi ama tendo la ndoa. Lakini ishu ya tatu, hii dawa haina madhara endapo ukiitumia na ukawa haujamuingilia mwanamke ama haujajamiana. Ishu ya nne, hii dawa inaufanya uume usimame kwa hasira wakati wa kujamiana, na ukiacha na unapoa. Kwa ni automatic. Ukitumia dawa hii uume ukisimama na yenyewe inafanya kazi, lakini ukiwa hauna hisia ama ukiwa haushiriki uume hauwezi ukasimama. Lakini ishu ya tano, hii dawa matumizi yake yapo flexible. Unaweza kuamua niitumie vipi ili nimuingilie mwanamke, nichelewe kwa muda gani niweze kupizi ama niweze kufika mshindo wangu kwa muda gani. Kwa hiyo ni wewe unaweza ukajicontrol. Lakini ishu ya sita, hii dawa inaongeza joto ukeni, hivyo kumfanya mwanamke ahisi raha sana ambayo haina kikomo kwa muda wote, muda wote unaofanya naye tendo la ndoa ama unaofanya naye mapenzi. Lakini ishu ya saba, hii dawa haipunguzi nguvu zako za kiume, bali inakutengenezea hali ya kutokuwa unafika mshindo haraka ama hali ya kutokuwa unawahi kupizi mapema katika swala zima la tendo la ndoa. Lakini ishu ya nane, ni vyema chumba unachokuwa umelala kuwa na hewa safi na wote muwe mmeshiba kiasi na msiwe na stress, bila kusahau wote muwe wasafi ili muweze kufurahia mapenzi yenu. Na hayo ni moja kati ya matumizi ya kipekee ambao baadhi ya madaktari ambao wanaiuza dawa hii walijaribu kuielezea na kuonyesha ni jinsi gani unaweza ukajiprotect, ni jinsi gani unaweza ukaitumia dawa hii pasipo kukuathiri, na vitu gani vya muhimu unaweza ukapaswa kuvifahamu ama kuvitambua pindi unapokuwa unahitaji kuitumia dawa hii ili isiweze kukudhuru ama uweze kuitumia ipasavyo. Ni hayo tu ambayo nimekuletea leo katika swala zima la nguvu za kiume.